Viongozi wa vyama, tunapofika mahali turizike, lakini tujue pia Mungu hakukuumba wewe tu. Mbona maaskofu huwa wanamaliza muda wao wanapumzika, wanaitwa maaskofu wastaafu. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wa siasa ambapo huwa wanafika mahali wanawaachia wengine kuendeleza gurudumu la maendeleo katika vyama vyao. Napenda niwathibitishe viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali, tunajenga taifa moja, taifa la Tanzania, taifa lenye upendo, taifa lenye umoja, taifa lenye mwelekeo, taifa lenye dhamira moja tu ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Napenda kuwathibitishia viongozi wa vyama mbalimbali, mimi na Hussein Mwinyi tutashirikiana na ninyi na tutaomba wakati wa kampeni utakapofika. Ninajua mnaelewa kabisa kwamba hamtashinda, lakini zipo mahali tutaendelea kwenda pamoja. Ninawashukuru sana viongozi mbalimbali wa vyama, wakina Mzee Lipumba, Mzee Cheo, Mzee Shibuda na mwenyekiti wetu Mzee Mrema, kiongozi wa ADC na wengine wengi. Tunajenga nyumba moja. Tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, tuendelee pia kumtanguliza Mungu kwamba tunaowaongoza ni viumbe waliowekwa kwa mfano wa Mungu. Sisi kwenye majukwaa tusitukanane, tufanye kampeni za ustaarabu. Wapiga kura wetu wataamua. Na ndiyo maana nawapongeza sana vyama vya upinzani. Karibu 90% hivi ya vyama vinafanya mambo yao kwa ustaarabu sana, ukiondoa vichache tu. Na ninyi wote mliohudhuria hapa ni wastaarabu sana, na Mungu akawajalie sana. Ninapenda pia kuwashukuru viongozi na wawakilishi wa vyama mbalimbali jirani vilivyotoka nchi mbalimbali. Tunawashukuru sana. Mfikishe shukrani zetu kwa viongozi wa vyama mnavyoviwakilisha katika nchi zenu. Umoja huu tunauhitaji katika maendeleo ya mataifa yetu yote. Ninawashukuru sana wastaafu sana. Mmefanya kazi kubwa. Mmefanya kazi kubwa katika kuifikisha Tanzania ilipo leo. Ninawashukuru sana waimbaji na wasanii mbalimbali. Mwaka huu mmepiga fora. Nimekuwa nikitumiwa viklipu vya nyimbo kila mahali, yani safi tu, safi tu. Mungu akawabariki sana wasanii wa Tanzania. Inawezekana leo hatukupata muda wa wote kushiriki, lakini nataka kuwaahidi tutashiriki wote katika kampeni. Tutazunguka na ninyi katika maeneo mbalimbali ili Watanzania muendelee kuwahamasisha. Kwanza wajenge uzalendo wa taifa lao. Pili, waipende Tanzania. Tusipoipenda sisi Watanzania, Tanzania hayupo mtu wa kuja kuipenda badala yetu. Lakini tatu, Tukaendelee kusimamia amani ya Watanzania. Amani ni kitu kikubwa sana. Napenda pia kumshukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Sekretariat kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Wajumbe wamesafiri salama na inshallah Mungu atatusaidia tutarudi salama. Lakini nawashukuru sana viongozi mbalimbali katika mikoa, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wao, watendaji mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa na katika wilaya, kwa jinsi walivyoshirikiana katika kufanikisha kuwasafirisha wajumbe wote wapatao 2000 na kuweza kufika hapa salama. Wapo waliojitolea magari, wapo waliojitolea fedha, wapo waliojitolea hata chakula. Chama chetu kinahitaji watu wa namna hiyo. Ninawashukuru sana. Nasema ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, kura mmeshanipa. Ninatakiwa niwe na mgombea mwenza. Nilitakiwa niwe na mgombea mwenza. Na nataka niseme kwa dhati bila unafiki. Nilipomchagua Mama Samia kuwa mgombea mwenza kwenye mwaka 2015, sikujua vizuri uchapakazi wake wakati ule. Lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri. Unajua sisi Wasukuma tunapenda weupe. Unapokuja msaidizi wako ni mweupe, hata kama ulikuwa na stress kwa ofisini inapotea. Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Hello. Hello. Tuna imani na Magufuli. Tuna imani na Magufuli. Magufuli kweli kweli. Magufuli kweli kweli. Tuna imani na Samia. Samia kweli kweli. Samia